Ni tarehe ya 17 mwezi wa 3 mwaka 2023, ni Ijumaa. Nasemaje? Ijumaa imefika bwana, it's Friday. Tuko hapa wana michezo kwa ajili ya kuzungumza ndani ya Sports Gear yale ya kimichezo ambayo sisi tunayohusu. Kulikuwa kuna mengi sana ya kimichezo ambayo yalikuwa yanaendelea huko barani Ulaya. Nikuhakikishie tu huko nako hatuachi kitu, lakini leo tuna gia mbili kali ambazo tumekuandalia ndani ya Sports Gear kupitia PMTV, lakini kufahamishi tu kwenye kuzungumza gia za leo hizo mbili kali tulizoziandaa, utakuwa na mimi Justa Julius nikiwa sambamba kabisa na Ayubu Mgando El Chongo pamoja na mzee wa Toronto Juma Shabani, mzee wa mafuta mzima.
Niko vizuri. Alafu pale kila siku nakwambia malizia mtu mbadi.
Ah, mtu mbadi. Limeisha hiyo.
Alafu ndugu yangu pale pembeni malizia majirani.
Majirani. Kwa mzee wa Toronto majirani.
Majirani. Hilo majirani lina maana kubwa sana. Naomba ukamuulize tukitoka kwenye kipindi.
Ah, basi nitafanya hivyo. Kwema lakini.
Safi, naona mmeamka na
Wema.
Jana mmepona salama.
furaha sana.
Makocha wazuri wote wana vipara.
Ah.
Makocha ambao wanaweka nywele sio wanaweka panki kama wauni, hamna makocha mle.
Nataka kusema Mourinho sio kocha.
Luciano Spalletti mzee kipara anaongoza ligi Italia na timu yake inaogopeka barani Ulaya kwa sasa. Pep Guardiola mzee kipara, bara lake nadhani linafahamika, hatutaki kumuelezea.
Lakini aongozi ligi.
Erik ten Hag mwamba kabisa kutoka Uholanzi, kipara.
Lakini kala saba.
Umeona shughuli wanayoifanya vipara hao.
Twende.
Nabi.
Profesa Nabi mzee kipara anatutesa ligi kuu Tanzania bara.
Kwani yule wa Real Sporting CP naye alikuwa na kipara?
Unajua kina Mwanza.
Hapo.
Kina Mwanza.
Ndio kinaanza.
Kina Mwanza kiko katikati kipara. Kina Mwanza. Kwa Arteta amefundishwa kwamba ili uwe kocha mzuri unaogopeka na kimbinu, kipara lazima kihusike.
Taratibu taratibu wanaingia kwenye mfumo.
Unajua hata maprofesa, si unaona maprofesa wengi hawanaga nywele kwa sababu wanafikiria sana. Na mimi kinanianza, najua nakiangalia.
Kina kwanza wapi nywele zimejaa hivi? Unahisi kwa na nini? Wanasema nywele kurudi nyuma.
Si ndio kipara kinavyoanza? Alafu mimi zinaanza kunyonyoka katikati.
Asubuhi. Kipara kinaanzia kati, kipara.
Mimi ndo hapa katikati kuna kauwalaza kadogo kanaanza.
Basi hongera. Hongera
Tukikutana miaka 10 ijayo utashangaa profesa fulani.
Tutakuwa tofauti.
kwa ajili ya kipara.
Unapokuwa na kipara lazima uende shule.
Basi sawa, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzipull gia mbili kama ambavyo nilikwambia, na bila kukupotezea wakati, moja kwa moja tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaipull gia namba 1, tunaipull gia nambari 1 leo hii. Jana tulizungumza gia ya kwanza, jana tulizungumza Horoya, alafu tukaizungumza US Monastir kutokana na kile kibarua kizito ambacho walichonacho kuja kukikamilisha hapa Tanzania, ambapo tayari kuna timu ambazo zilishafika, zingine ndo zinatarajiwa kuingia leo hii kwa ajili ya kuhakikisha wanajiandaa kwenye michuano ya weekend hii ni kimataifa. Tunaizungumza klabu bingwa, lakini vivyo tunaizungumza kombe la shirikisho barani Afrika. Leo sasa ni wasaa kuizungumza vya nyumbani. Leo tuna upawasaa mkubwa sana kuizungumza Simba pamoja na Yanga, tukitazama kwa namna ambavyo wameperform kwenye michezo iliyopita ya kimataifa, lakini vile vile tukitazama Yanga pia na yenyewe kwa namna ambavyo imeperform kwenye michezo ya kombe la shirikisho kwa michezo ambayo tayari wameshaicheza. Moja kwa moja kama ambavyo jana tulianzia klabu bingwa jana. Kwa hiyo na leo tunaanzia klabu bingwa. Tunaanza kumtazama Simba. Simba so far kwenye michezo yake iliyocheza mpaka sasa hivi amekusanya alama 6 kwenye group C ambalo yeye yupo. Lakini tunamtazama Simba ambaye kwenye michezo yake iliyopita, mimi nataka tuangazie zaidi madhaifu yake ambayo tuliyaona. Ni madhaifu yapi ambayo kikosi cha Simba kwa ujumla pamoja na Robertinho na benchi nzima la ufundi ilikuwa nao kwenye kikosi cha Simba kwenye michezo ya kimataifa iliyopita? Ayub.
Madhaifu ya kwanza ya kikosi cha Simba ni kwenye eneo la defense yao.
Defense.
Kwenye yes, defense ya Simba imekuwa ina makosa mengi sana na wananufaika kwa sababu kuna baadhi ya timu ambazo wanakutana nazo kwenye ligi kuu Tanzania bara kama wana show respect, wanaiheshimu zaidi Simba. Hivyo hata pale inapotokea moment wanapata turnovers hawazitumii zile nafasi. Lakini Simba tumeona mapungufu ambayo yalikuwa yanaonyeshwa kwenye michezo ya ligi kuu walipokutana na Raja Casablanca, nini kilitokea?
Turnover zote ambazo Raja walizipata wakaenda kutengeneza magoli, wakafunga magoli matatu.
Ina maana sasa hii imekuwa ni mwendelezo madhaifu ambayo amekuwa akionyesha kwenye ligi yakaenda pia kuwaadhibu kwenye michezo ya kimataifa.
Yeah. Kwenye of course, sababu ukiangalia kwenye ule mchezo dhidi ya Raja, na Raja alikuwa na nafasi ya kufunga magoli zaidi ya matatu. Kwa hiyo ni eneo ambalo Simba inatakiwa wawe concerned sana, kwa sababu aina ya football ambayo Simba wanacheza na aina ya midfielders ambao wanacheza kwenye kikosi cha Simba, Simba hawana yule orthodox defensive midfielder, ila wana wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la midfield ya kukaba ni box to box midfielders ambao wamekuwa converted kucheza as a defensive midfielders, Mzamiru pamoja na Sadio Kanoute, kwa sababu Sadio wakati anakuja alikuwa ni namba 10, lakini akawa amebadilishiwa majukumu, anacheza box to box. Mzamiru alikuwa ni namba 8 ambao ndio box to box, amebadilishiwa majukumu, yeye anacheza chini kwa sasa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavimiss, zile defensive instincts ama yale machale ya kujilinda jilinda, wao wachezaji wamekuwa wakiyakosa. Hivyo wanapoenda kushambulia mara nyingi huwa wanaacha gap kubwa kati ya lile eneo la midfield na safu ya ulinzi, hivyo kuilazimisha safu ya ulinzi inabidi squeeze kwenda juu kucompensate lile eneo ambalo linaachwa na midfielders, kwa sababu Sadio na Mzamiru wote wanapenda kwenda mbele kushambulia. Ndio maana timu ya Simba ukiangalia kwenda mbele wako vizuri sana, ila huku nyuma tatizo linaanzia na wao, kwamba hawa ni midfielders ambao wanapenda kushambulia all the time, kupush team juu. Wanapoacha lile pengo inabidi mabeki wasogee, na hivyo hivyo pia Shomari Kapombe upande wa kulia pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe nao wanapanda kwenda kushambulia. Hivyo kunakuwa na back two. Back two ambayo haina protection yoyote juu yao. Yaani nazungumzia kiungo wa kukaba ambaye labda angeongezeka kuwa mtu wa tatu, wanamkosa huyo mtu. Hivyo Simba anajikuta mabeki wao Onyango na Inonga Baka kama wanatanuka hivi kuweza kuziba yale mapengo in case counter attack itaanzia upande wa kushoto ama upande wa kulia, basi waweze kufika kwa haraka kwenye ile mipira. Hivyo wanakuwa wanaacha eneo kubwa ambalo wapinzani wanatumia kwenda kuishambulia. Kwa hiyo mimi naamini Simba eneo lao la kwanza lenye mapungufu ni kuanzia midfield ya kukaba kushuka chini.
Ina maana sasa shida hasa kwenye kikosi cha Simba inamkosa kiungo mkabaji, sio defenders. Defenders wapo ambao wana deliver kazi kitu ambacho wao wanatakiwa kukifanya, ila kiungo mkabaji ndio ambaye wanamkosa hasa kutoka kwenye kikosi cha Simba.
Yeah, of course. Na ukiangalia kipindi chote ambacho Simba wamefanya vizuri walikuwa na reliable defensive midfielder. Tunamkumbuka James Kotei akiwa na partner na Mkude, walitengeneza partnership nzuri sana kwenye midfield. Akaja kuna yule Brazil Gerson Fraga Vieira alitengeneza pia partnership nzuri sana na Jonas Mkude.
Fraga.
Akaja Tadeo Lwanga alitengeneza tena partnership nzuri. Kwa series yote ya Simba kufanya vizuri kulikuwa na defensive midfielder ambaye kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha timu iko safe muda wote. Kwa sasa aina ya midfielders ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Simba ambao wanacheza chini ama kwenye lile eneo la kiungo cha kukaba, wote hawana sifa za kuwa kiungo wa kukaba. Hivyo timu inakuwa ni nyepesi sana, inapitika sana katikati ya uwanja. Na ndio maana moja kati ya timu ambazo zimeruhusu nafasi nyingi kupitia katikati, washambuliaji, I mean wapinzani kufika kwenye zone yake ni timu ya Simba.
Okay.
Yes.
Ina maana sasa kocha anapoingia yeye uwanjani, especially anapoingia dhidi ya Horoya ambaye tayari walishapoteza mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani kwao kule, ni nini hasa ambacho anatakiwa akiangalie kwa kuzingatia madhaifu ambayo anayo kwenye kikosi chake? Ni mfumo wake ndio abadilishe au afanye atengeneze kwa namna, aangalie mchezaji gani ambaye anaweza kuingia kukava hilo gepu ambalo tayari lipo kwenye kikosi?
Nafikiri itakuwa ni mechi ngumu. Horoya wenyewe ukiwasikiliza wanakuambia kwao hii ni fainali. Kwa hiyo wanajua namna gani ambavyo wanaweza wakaja kwa ajili ya kuweza kuattack Simba. Ayubu amezungumzia maeneo mawili, sehemu ya ulinzi pamoja na sehemu ya kiungo. Lakini Sadio Kanoute amekuwa akicheza magic foul nyingi sana ambazo zimekuwa zikisababishwa na hicho kitu, kwa sababu timu muda mwingi sana unaiona iko juu. Kwa hiyo pale wanapokuwa wakifanyiwa mashambulizi ya haraka haraka, counter attack, mtu wa mwisho wa kuweza kublock au mashambulizi mara nyingi anakuwa ni Sadio Kanoute. Kwa hiyo kuna muda of course anaonekana kuibeba timu, lakini kuna muda unaona anakuwa anapata kadi nyingi sana za njano. Kwa hiyo na hii pia inatokana na quality, yani aina ya quality ya timu ambayo wanaokutana nayo. Lakini kuna kitu kimoja pia, unajua ukimwangalia Joash Onyango, pace ambayo alikuwa nayo katika siku za hivi karibuni, wanapokutana na washambuliaji ambao wenye kasi kubwa sana, nafikiri pia nayo pia inachangia kuwa changamoto, kwa sababu unapomkosa Mohamed Hussein kwa wakati mmoja pamoja na Shomari Kapombe, unaenda kuwatengenezea mazingira magumu sana kati ya Enoch Inonga pamoja na Joash Onyango. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Simba nafikiri wamekuwa wakistruggle sana. Unajua kocha Robertinho baada ya kuweza kuingia pia kuna hata ile selection ya timu ameenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuibadili. Chama tumemzoea akitoka akicheza akiwa nyuma mshambuliaji, lakini sasa hivi tunamuona kwa asilimia kubwa sana anatokea akiwa pembeni. Mtu kama Saido Ntibazonkiza anacheza akiwa nyuma mshambuliaji. Mindset yake kubwa sana ni kwenye kufunga, lakini unapokuwa na Chama katika upande wa eneo la kiungo katikati, anakuofa vitu viwili. Anakuofa utulivu, lakini pia anakwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuichezesha timu, kitu ambacho Simba wameonekana wakistruggle sana katika hii michuano ya kimataifa. So far ana goli 2 katika ukiangalia katika upande wa michezo minne, unaona kwa asilimia kubwa sana kitu ambacho kwa misimu mitatu miwili nyuma kilikuwa huwezi ukakiona katika upande wa kikosi cha Simba. Walikuwa wanatengeneza mashambulizi mengi, lakini pia walikuwa na uwezo pia wa kuweza kufunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa ligi hapa Tanzania wanaonekana kuwa bora sana kutokana na aina ya mabeki ambao wanakutana nao. Lakini wanapokutana na mabeki ambao kidogo wana uzoefu wa kutosha, lakini wanajua namna gani ya kucheza mechi kubwa, bado Simba wameonekana wakistruggle zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kocha anatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuendana na mabadiliko zaidi. Kama anaweza akamtumia Chama katika eneo la katikati, utampa uwezekano mkubwa wa kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini pia kuweza kutengeneza nafasi nyingi sana za magoli.
Okay.
Kuna muda inawezekana tukawa tunalaumu kina John Bocco, kina Jean Baleke pamoja na kina Moses Phiri, lakini wanakosa ile huduma moja kwa moja. Na hata ndo maana Ayubu amezungumza kwamba inawalazimu pia Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin kwenda mbele kwa sababu ya kwenda kuongeza idadi ya namba kubwa katika upande wa safu ya ushambuliaji.
Lakini kwenye ushambuliaji tunavyorejea Simba kwenye ligi haina shida. Simba imekuwa ikifunga magoli mengi sana hapa kwenye ligi. Utatazama tu, yaani ukitazama kwa idadi ya magoli Simba imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote kwenye ligi mpaka sasa hivi. Shida inakuja pale inapoenda kimataifa. Pale ndo tatizo linapoonekana.
Na swali pia unaweza ukajiuliza wanakutana na beki wa aina gani?
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu mfano mzuri, mechi ya mwisho wamekutana na Mtibwa. Quality ya wachezaji wa Mtibwa huwezi ukailinganisha na quality ya Horoya, au hauwezi ukailinganisha pia na quality ya wachezaji wa Raja Casablanca. Casablanca mpaka sasa hivi ndio timu pekee ambao hawajapoteza katika upande wa hili grupu lao, lakini tunapoenda katika upande wa ligi ya Morocco, Raja Casablanca anafanya vibaya kutokana na nini? Kwamba kule wanapata upinzani ambao uliokuwa sahihi. Huku tuna struggle kwa vitu vingi sana. Watu wengi inawezekana tukawa tunazungumza kwamba hatuna wachezaji ambao wenye level hiyo, lakini kuna issue nyingine kwamba hizi timu zinapata wapinzani ambao ni sahihi.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu isije mwisho wa siku timu zinacheza na Geita, timu zinacheza na Mtibwa, zinafunga magoli mengi, lakini ukiangalia hawana ushindani halisi ambao unaweza ukawafanya hawa kuonekana kuwa bora katika upande wa kimataifa. Ndio maana umeona Simba kuna muda anapopata break ya wiki moja, wiki mbili, anatafuta mechi za kimataifa kwa ajili ya kucheza mechi za kirafiki. Sio kwamba anaenda kucheza kwa sababu ya kutafuta fitness, hapana. Anaenda kucheza na zile timu kwa ajili pia ya kwenda kutafuta quality ya wale wapinzani ambao atakwenda kufanyaje, kwenda kukutana nao zaidi.
Anaenda kukutana nao.
Kwa hiyo inawezekana tukawa tunacheza na Geita pamoja na Mtibwa, wasitupe ule ushindani halisi ambao tunafanyaje, tunaenda zaidi kwenda kuutarajia moja kwa moja. Kwa hiyo na hii imekuwa ikiwafanya vilabu vya Simba na Yanga wanapoenda kucheza hizi mechi kubwa, tunaona jinsi ambavyo wanavyopitia changamoto kubwa, kwa sababu wanaenda kukutana na level ambayo wao pamoja na hao wapinzani level inakuwa iko juu zaidi.
Okay.
Yeah, na kitu kingine unajua kwenye football kuna cultural and traditions. Kuna mila na desturi za kila nchi, kila ukanda na football yao.
Yeah.
Ukiangalia tamaduni za kifootball kanda ya Afrika Magharibi, wao ni technique na nguvu nyingi zaidi, matumizi ya nguvu. Ukienda kaskazini ni ufundi na speed. Ukija huku kwetu, yaani ukilinganisha hizi kanda zote mbili Afrika na sisi hapa Afrika Mashariki na Kati, sisi soka letu liko too slow.
Afrika Mashariki.
Sisi tunacheza lakini hatuna pace. Yaani mpira wetu hauchezi kwa speed ama kwa kasi kama wanavyocheza ukanda wa Uarabuni.
Yeah.
Lakini pia hatutumii nguvu, hatuko physique kama wanavyotumia ukanda wa Afrika Magharibi.
Na hata kimaumbo ni tofauti.
Of course.
Yeah.
Kwa hiyo unapoenda kukutana na timu ambazo zinatoka kwenye mila na tamaduni tofauti na zile ambazo za kimpira kama tulivyozizoea, lazima kuna vitu vingi uta struggle. Na ndio maana unaona Simba wanafunga magoli mengi kwenye ligi hii kwa sababu ni the same, tamaduni ni zile zile, wachezaji wana the same IQ, Ndio maana wachezaji wanaotoka nje akiwa na uwezo mkubwa kidogo kuliko wachezaji wetu anakuwa mfalme hapa. Mfano Chama, kina Luis Miquissone, lakini hao hao ukiwapeleka sasa kule ambapo mpira unachezwa na watu ambao wana quality, wana struggle.
Bora. Wana struggle.
Kuna kitu ambacho sisi bado kwenye ligi yetu bado hatujapata ule ubora sahihi wa kuweza kucompete na tamaduni za wenzetu. Kwa na ile level ya ushindani ambao iko kwenye nchi yetu ndio kitu ambacho kinaifanya Simba sasa inapotoka kupambana na mabingwa wenzao, kwa sababu ile ndo klabu bingwa. Ina maana inachukua mabingwa kutoka sehemu tofauti tofauti. Ukienda kukutanisha na mabingwa wa eneo jingine wana struggle, lakini hapa ndani unaona kama wana ball, yani ni vitu rahisi tu, kufunga goli 5 kwa kitu cha kawaida. Kwa utofauti wa tamaduni za kimpira pia na ubora wa opponents ambao wanaenda kukutana nao ndio kitu ambacho kinapelekea Simba kuweza kustruggle kufunga magoli kwenye hii michezo ya kimataifa.
Mimi naona kama kufunga Simba magoli mengi kwenye ligi, kama tunaizungumza kiwepesi tu, kuna vikosi viwili ambavyo tunaweza tukawa tunaviangalia. Kuna kikosi cha Simba lakini kuna kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga ni kitu ambacho hakipingiki wala kitu ambacho hatuwezi, yani ni kitu ambacho kipo wazi kabisa. Yanga wamekuwa na kikosi kizuri sana kwa msimu huu kwenye ligi. Yani wana kikosi bora kuliko vikosi vyote kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini kwa nini sio Yanga ambayo inaongoza kwa magoli? Kwa nini ni Simba ndio inaongoza kwa magoli? Yaani kama hatuipi heshima yake safu ya ushambuliaji Simba ambayo tayari wenyewe kama si makocha basi ni wachezaji wenyewe wameshajitengenezea ile comfortability ya wao kuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi wanapokuwa kwenye ligi ya nyumbani.
Utofauti ni rahisi sana kati ya Yanga na Simba. Simba wana wachezaji wengi ambao ni attacking minded players kwenye timu yao. Akianza Chama, akianza Saido, akianza labda huyu bwana mdogo Pape Ousmane Sakho, akianza labda Moses Phiri, akianza Jean Baleke. Hiyo tunazungumzia kwenye timu moja. Kwa una watu almost watano wote ni attacking minded, wote wana uwezo wa kufunga, wote wana uwezo wa kutengenezeana nafasi. Ndio maana wanafunga magoli mengi. Ila Yanga system yao ilivyotengenezwa, kuna mtu mmoja ambaye ndio yeye kazi yake kuhakikisha anafunga, ambayo ni Fiston Mayele.
Timu inamzunguka.
Kwa hao wengine wanapocheza kama supporting cast, watafunga inapobidi kwamba wafunge, lakini target man wao ni Fiston Mayele.
Okay.
Yes.
Sawa.
Lakini kuna kitu kimoja pia ukiangalia, Ayubu amezungumza vizuri, ametaja zaidi ya wachezaji watano katika upande wa kikosi cha Simba, lakini ukiangalia pia kwa upande wa Yanga wana mshambuliaji mmoja tu ambao timu yote imemtengeneza pia kumzunguka yeye.
Kumzunguka yeye.
Lakini pia Yanga ina zaidi ya wachezaji 11 ambao wote wamechangia kumassist nani? Fiston Mayele. Kwa hiyo unaona kabisa timu kama timu nzima imetengenezwa kwa ajili ya kumzunguka nani? Ya kumzunguka Fiston Mayele.
Maele.
Lakini utofauti unakuja sehemu moja tu kwamba Simba anaonekana akistruggle katika upande wa klabu bingwa, lakini Yanga wanaonekana wakiscore magoli mengi. So far mpaka sasa hivi nafikiri wamefunga sio chini ya magoli 6 mpaka, kwa sababu wameshinda matatu dhidi ya TP Mazembe, wakaja wakashinda magoli
Manne.
Mawili Real Bamako, Real
mawili dhidi ya Horoya na goli dhidi ya Real
Bamako.
Bamako.
Bamako na goli moja kule la ugenini kule ambapo itoka sare ya 1-1. Kwa hiyo wamefunga magoli 6 katika upande wa michezo minne.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwa average wameonekana wameweza kuweza kufanyaje, kuweza kufunga vizuri katika hizi mechi nne. Kwa hiyo utofauti uko hapo tu.
Okay. Okay. Tuizungumze Yanga pia ambaye na yenyewe weekend inaenda kukutana na US Monastir ambayo tayari tulishamzungumza jana kwa ubora, kwa madhaifu alionayo, lakini kikubwa na ambacho tulikuwa tushakizungumza pia, Yanga tuliona ikiendelea kupoteza au ikiruhusu magoli kwa mipira ya kutengwa. So far mpaka sasa kwa mechi za hivi karibuni tulivyoiona Yanga, tayari kocha ameshaifanyia kazi hiyo homework ya kwenye kuhakikisha tayari haruhusu tena magoli kutoka kwenye mipira ya set pieces.
Mimi kwangu mimi binafsi naona bado, lakini kuna utofauti kwa sababu urejeo wa Bakari Nondo Mwamnyeto ndo at least mchezaji ambaye anaonekana kucheza aerial balls nyingi ambazo Yanga tangu aanze kucheza mipira yote ya hewani ambayo Yanga amekuwa akipigiwa, yeye amekuwa wa kwanza kuicheza. Kwa hiyo inawezekana ikawa suluhisho la yale ambayo tumeyashuhudia kuruhusu sana mipira ya hewani, labda Bakari Nondo anaweza akawa na fit the bill kwa sababu yeye ni mrefu kuliko central defenders wengi ambao wanacheza pale katika kikosi cha Yanga. Mfano mzuri ukiangalia, ukilinganisha height ya Bangala Litombo pamoja na Bakari Nondo, Bakari Nondo bado ni mrefu zaidi yake.
Ukimlinganisha Dickson Job bado ni mrefu zaidi yake.
Atakuwa mrefu.
Yule kijana Baka bado Bakari Nondo ni mrefu. Kwa hiyo inawezekana urejeo wa Bakari Nondo Mwamnyeto inaweza ikawa suluhisho ambalo la matatizo ambayo Yanga wamekuwa nayo, especially kucheza kwenye mipira ya juu. Japokuwa pia hii inabidi tuitizame pia. Je, Diarra ni golikipa mzuri kwenye kudaka ama ni golikipa mzuri kwenye attributes nyingine?
Okay.
Hapa nimeanza kupata majibu kwamba Diarra ni golikipa mzuri zaidi kwenye attributes ya kuweza kuicommand team kucheza, kwa sababu na yeye pia kwenye build up ya mashambulizi ya timu ya Yanga anahusika. Lakini inapofikia kipindi kwenye kucommand team, kwenye kunusa zile hatari za aerial balls, Diarra amekuwa na matatizo mengi sana. Diarra ana matatizo ya kucheza mipira ya cross mingi, Diarra hawezi kuifikia, na ndio maana hata wapinzani wanafunga magoli mengi ya vichwa kwa sababu golikipa hawezi kucommand vizuri ile defenders, yani wale mabeki wake, especially kwenye mipira ya juu, kwa sababu kuna principle mbili tu za golikipa unapoenda kucheza mipira ya hewani. It's either ukienda udake ama ukienda upunch mpira uende mbali. Sasa kama huwezi kufanya hivi vitu vyote viwili kwa timing iliyo sahihi, of course kila wakati utajikuta unapoteza.
Utaikost team.
Yes, unapoteza.
Ina maana sasa kama kocha ataamua kumtumia Bakari Nondo Mwamnyeto ili kuweza kuepuka hii hatari ya mipira ya kutengwa, ni nani ambaye anatoka kwenye kikosi?
Sema kuna kitu kimoja.
Yaani nani ambaye anampisha Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kikosi cha kwanza ambacho tayari tunakifahamu Nabi amekiandaa kikosi chake hiki hapa, anavyoenda kimataifa na kikosi chake ambacho tayari kinafahamika. Ni nani ambaye anatoka kumpisha Bakari?
Sofa ni game kama tatu sasa hivi Bakari anaanza katika upande wa kikosi cha kwanza, na tumeona kuna yani Kibangala ameweza kuweza kupandishwa katika sehemu ya kiungo, lakini mimi inawezekana nikawa na mtazamo tofauti zaidi kwa sababu Yanga anafungwa magoli ya mipira kutengwa pamoja pia na magoli ya mipira ya kona, lakini hili jambo hatuwezi moja kwa moja kwa ajili tu kwenda kumlaumu Bakari Nondo Mwamnyeto ama Dickson Job, kwa sababu tumeona pia hata barani Ulaya mipira kama hiyo mara nyingi ya kutengwa.
Litombo ya.
Mfano tu mzuri, inawezekana ikatokea kona ukamwona Ronaldo akatoka juu akaja chini akashika engo moja, ama akasimama na mtu ambaye anajua kwamba huyo anawezekana akawa msumbufu kwa ajili ya kufanyaje, ya kwenda kumaliza hiyo kazi. Kwa hiyo inawezekana kocha akaweza kuwapangilia tu wachezaji wake wazuri, kwa sababu Yanga sasa hivi wana wachezaji wengi ambao tunaweza tukasema kwamba wana vimo virefu. Ukimwangalia Fiston Mayele, Kennedy Musonda, Khalid Aucho, inawezekana wakaja wakarudi nyuma kwa ajili ya kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kucheza hiyo mipira hatari. Ukawatoa kina Kibwana Shomari pamoja na kina Dickson Job wakasogea katika upande wa maeneo ya katikati. Hilo nao pia inawezekana kama kocha anaweza akatrain nao wachezaji katika upande wa viwanja vya mazoezini. Kwa hiyo si jambo la kwanza kuwalaumu mabeki, lakini pia ni jambo ambalo ni jukumu zima kwa ajili ya kwenda kuwalaumu wachezaji wote, kwa sababu mipira ya kona mara nyingi hatutegemei kwamba tunaweza tukaona tu mabeki wakifanyaje, wakifanya ile maki nalo washambuliaji wa timu pinzani. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaanzia katika upande wa timu nzima. Kama Mayele atakuwa na uwezo wa kurudi kwa ajili ya kwenda kusaidia mashambulizi, kuna possibility kubwa Yanga wakaepukana na hiyo adha.
Hebu nipangie kikosi cha Yanga cha matokeo weekend hii.
Kwangu mimi nitaanza na Djigui Diarra katika upande wa goalkeeping, lakini katika upande wa back four nitaanza na Juma Shabani, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Juma? Okay.
Namba 3 akienda kucheza Joyce Lomalisa. Lakini katika eneo la katikati, kwa sababu Waarabu nafikiri kesho kutwa watakuja na aina ya mfumo, watakaa nyuma kuisubiri Yanga, lakini wataanza kuwachezea mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo katikati nitatengeneza ukuta ambao kidogo utakuwa ni mgumu sana kwa ajili ya counter attack. Atacheza Khalid Aucho pamoja na Yannick Kibangala, lakini pale juu ataenda kucheza Mudathir Yahya. Katika safu ya ushambuliaji namba 9 atacheza Fiston Mayele, lakini huku pembeni atacheza Kennedy Musonda pamoja na Jesus Moloko katika upande wa kikosi cha kwanza.
Jesus Moloko. Kiu umemkataa kabisa.
Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
Yeah.
Ayubu, nipangie kikosi cha Yanga.
Kwangu mimi golini ataanza Diarra, Shaban upande wa kulia, kushoto atacheza Lomalisa, 4 na 5 atacheza Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Kwenye mimi nitaenda na 4-4-2 flat. Kwenye midfield ya watu wanne itakuwa Bangala Litombo, atacheza Khalid Aucho. Kwa sababu nahitaji pace, nahitaji creativity kwenye hichi kikosi. Nitaenda na Aziz Ki winga ya kulia, kushoto nitamweka Farid Musa, alafu nitaenda na Musonda na Mayele.
Okay, Mudathir huo umemkataa kabisa.
Of course inabidi
Naye anaanzia bench.
Kwa kikosi cha Ayubu kamtoa Musonda pamoja na Lomalisa.
nitahitaji yeah. Musonda nimeanza naye
Nani?
Mudathir hajakuwepo.
Mudathiri na Mudathiri of course.
Kamtoa Morocco na Mudathir.
Kama Aziz Ki atakuwa ana ile product ambayo nilikuwa naitegemea, ndipo ambapo Moloko anaweza akaanza, ama ninaweza nikaanza na Moloko kwa ajili ya kulazimisha matokeo ya haraka, alafu Aziz Ki akaja kumaliza kazi.
Okay.
Lakini nadhani mfumo wangu wa 442 flat utakuwa umebalance sahihi zaidi, kwa sababu nitakuwa na midfielders ambao mmoja kazi yake kuipush team, mmoja kwa ajili ya kuzuia counter attack yoyote, alafu nitakuwa na watu ambao wana uwezo wa kucreate kuanzia pembeni kwa ajili ya kupiga mipira.
Okay. Nipangie kikosi cha Simba sasa.
Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Onyango Josh pamoja na Inonga Baka, back four hiyo. Kwenye wale ma midfielder wa juu wawili atacheza of course Mzamiru Yasin na Sadio Kanoute, alafu kwenye ile flat ya juu watu watatu ambao watacheza nyuma ya mshambuliaji atacheza Saido Ntibazonkiza, atacheza Chama, atacheza na Peter Banda of course, alafu juu naika Jean Baleke, Haaland mweusi,
Sindo. Chama na Banda. Jean Baleke. Juma Shabani, nipangie hapa kikosi cha Simba.
Nitaanza na Aishi Manula, kwenye back four ataanza Shomari Kapombe, Henock Inonga, Joshua Onyango pamoja na Mohamed Hussein. Lakini katika eneo la katikati nitaanza na Mzamiru Yasin pamoja na Sadio Kanouté, lakini juu yao pale atakuwa anacheza Chama. Lakini huku pembeni nitaanza na Pape Ousmane Sakho, namba 9 ataenda kucheza Moses Phiri, lakini pia nitahitaji nipate nguvu pia ya Kibu Dennis.
Okay.
Yeah.
Na Kibu Dennis anaingia kwenye mfumo. Sawa, utatupangia na wewe mfumo wako kwenye gia ya kwanza hapo tulivyokuwa tunaizungumza Simba pamoja na Yanga ambao zinaingia weekend hii dimbani kwa ajili ya kuhakikisha zinapata nafasi nyingine ya kuendelea kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Ni klabu bingwa na shirikisho. Yanga akikutana na US Monastir huku Simba akikutana na Horoya. Nini ambacho kitatokea? Sisi na wewe tutatazama kwa pamoja ambacho anaweza kufanya kwenye uwanja wa nyumbani kwa Mkapa toki mtu
Zote mechi zinapigwa pale pale Estadio.
Zote pale pale, moja Jumamosi, moja Jumapili.
Nafikiri Jumatatu itakuwa ni siku ya masimango sana.
Ndugu yangu.
Estadio Lupaso,
Au Estadio de Benjamin Mkapa.
Del Paso. Sawa, sisi tunaipull gia kwanza kwa namna hiyo, alafu moja kwa moja tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 tukizungumza Europa League. Tunaizungumza Ulaya, tunaizungumza gama ambazo jana zimechezwa, tunawazungumza waliopaki mabasi wakina Mourinho wakafanya kazi kuhakikisha wanaendelea kusalia kwenye michuano hiyo. Lakini tunaizungumza Manchester United ambayo nao pia imeendelea kusalia kwenye michuano hiyo. Tunaendelea kuizungumza Arsenal ambayo yenyewe kiurahisi sana yani imeendelea yenyewe kuhakikisha inagombania kikombe kimoja tu ambacho mpaka sasa hivi sijui kama na yenyewe itaweza kuendelea kuhakikisha tunasema inaifanyaje?
kukipigania sababu kazi ni ngumu,
Yani kwamba kazi ni ngumu kweli kweli.
sababu jana yenyewe
Wapo Arsenal wapo mbinguni.
mbinguni hawatambuliki, hawatambuliki mbinguni,
Hawatambuliki mbinguni bwana we.
Hawatambuliki na ni muda
hakuna hawatambuliki kabisa.
Yaani pamoja na Arsenal kuwa na wakati mzuri sana kwenye ligi, lakini makombe yanaendelea kuwakataa.
mrefu sana.
Kila wanapoingia wanatolewa, kila wanapoingia wanatolewa.
Yani ile timu si ya matatizo gani?
Bwana.
Nafikiri kuna
Sinasikia mashabiki wao waliweka maombi maalum kanisani,
maombi yalikuwa yanafanyika, lakini mwisho wa siku maombi pia endane na uhalisia wa kile kitu.
Na usisahau wewe unapoomba na mwenzio anaomba.
Ya, na mwenzako pia anaomba.
kwa Lisbon waliomba vizuri.
Lakini unajua kuna kitu kimoja, Arsenal mara mwisho kuchukua taji kubwa nafikiri ilikuwa ni English Premier League ikiitwa Barclays msimu wa mwaka 2004.
Walichukua nani hapa katikati? FA. FA nao inatambulika, ni heshima yake.
Ujue kuna
Walichukua FA hapa 2015 16 hapa. Wakati Mikel Arteta 16 17, wakati Mikel Arteta anaingia, kombe lake la kwanza ilikuwa ni FA.
na nani Ayubu, wewe ni mshabiki wa Man U, si ndio? Sasa hivi mkiambiwa katika mataji mawili mchukue mmoja wapo, ungependa mchukue taji gani?
Kumbe Ayubu ni mshabiki wa Man U.
Mchukue taji la EPL au Europa League? Mnachukua taji gani?
Mzee wangu bwana, nikachukue tu EPL kwa sababu kuna watu wananisumbua sana.
EPL, si ndio? Young Africans baada ya kuweza kuanguka pia, nafikiri kiu yao kubwa ilikuwa ni kurudisha heshima cha kwanza kwa ajili ya kuweza kuchukua taji la ndani. Arsenal ni msimu mara mwisho kuchukua taji la ndani ilikuwa ni msimu wa mwaka 2004.
Na nne. Wewe hujaoa enzi
Tunapoenda sijaoa, tunapoenda 2024 ni miaka 20 sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia kuna muda mrefu ambao umepita zaidi.
Yeah.
Lakini kitu kingine nafikiri kama Arsenal watakosa pia EPL, mashabiki ambacho kitakachowauma sana kwamba wamekosa taji na wamekaa kileleni kwa muda mrefu sana. Arsenal nadhani miongoni mwa timu ambazo zimekaa kileleni kwa muda mrefu sana. Man City alienda akakaa, lakini alikaa kwa masaa kadhaa akaja akatolewa tena, mwisho wa siku akaendelea zaidi kuweza kuweka consistency ya Arsenal. Lakini kitu kingine nafikiri walikuwa na possibility kubwa kuweza kuangalia kama katika huu msimu wanaweza wakapigana katika upande wa sehemu mbili, lakini haijawa kwao matokeo mazuri. Mechi ya kwanza nilikuwa naitizamia kama ilikuwa ni mechi ya maamuzi zaidi, lakini baada ya kwenda kutoka sare ya 2-2 nikaona kabisa kuna changamoto. Na hata ukiangalia Sporting CP walikuwa wamejiandaa katika mechi hiyo, naamini walitrain sana katika upande wa mikwaju ya penalty, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba wanaweza wakaja wakacheza mechi ya pili wakawa nyuma kwa muda mrefu, wakawashambulia kwa kushtukiza mpaka wakaenda katika upande wa hatua za penalty. Na hata ukiangalia jinsi walikuwa wakipiga mikwaju ya penalty, ulikuwa unaona hawana wasiwasi wa aina yoyote, kwa sababu ni kitu ambacho wameweza kufanya, wameweza kukifanyia mazoezi kwa muda mrefu. Lakini Arsenal sasa hivi nafikiri bado wana changamoto pia ya experience player, yani hawana wachezaji ambao tunapofika katika sehemu ya ile hatamu ya mafanikio tunaweza zaidi kuweza kufanya kuweza kuihandle, na ndio maana unaona wameanza kupoteza katika upande wa kila michuano. Walikuwepo FA wakatoka, wamekuja kwenye UEFA Europa League nako wametoka, Carabao Cup nako wametoka. Kwa hiyo ukiangalia hawana wale wachezaji ambao hatua za mwisho wanaweza zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuamua matokeo. Of course wapo wachezaji kama kina Granit Xhaka, lakini hawana uzoefu wa kuchukua mataji wakiwa na timu zao sehemu ambazo walizofanyaje walizotoka. Labda kidogo ni Thomas Partey, lakini nao unaangalia toka wawepo Atletico wamefanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi mara moja tu. Kwa hiyo nayo pia inaweza ikawa inachagiza kwamba wanakosa wachezaji wenye maamuzi, lakini wanakosa wachezaji wenye aina pia ya kuweza kupigania mataji. Tulikuwa tunazungumza kikosi cha Manchester United, tunasema kwamba United wanashinda mataji kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wenye tabia za ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia katika upande wa kikosi cha Arsenal wanakosa wachezaji wengi ambao pia wenye tabia ya ubingwa.
Okay. Nini hasa sasa ambacho kimewakosti Arsenal kwa msimu huu? Nadhani hii ilikuwa ni moja ya timu ambazo zilikuwa na uwezo wa kuchukua kila kombe ambalo alikuwa anashiriki, lakini mwisho wa siku mpaka sasa Arsenal amesalia kwenye ligi tu, ambapo nako pia hatuna uhakika ambapo kama anaweza kuendelea kulipambania ile kombe mbele ya Man City ambao wako nyuma kwa alama 5 tu pekee mpaka sasa hivi.
Of course kuna vitu ambavyo vipo vinaweza watu wasiichukulie kama sababu, lakini ni sababu pia. Unajua unapoenda all front kugombania makombe yote makubwa, unatakiwa uwe na kikosi kipana ambacho kina uwiano sahihi wa kiuchezaji, viwango vya wachezaji. Arsenal hawana squad depth, hawana upana wa kikosi ambacho una ubora, sababu akikosekana Gabriel Jesus nani anacheza?
Okay.
Eddie Nketiah ana ubora ule. Akikosekana Martinelli, labda sasa hivi Leandro Trossard at least anaweza kukupa hiyo ABC.
Martin Odegaard
Akikosekana Martin Odegaard, Fabio Vieira ana quality ile ya Martin Odegaard.
hapana.
Akikosekana Saka, kuna nani anaingia mwenye quality ya Saka? Akikosekana Thomas Partey, nani anaenda kukava pengo la Thomas Partey? Kuna namna ambayo Arsenal as a team wao walitakiwa kujikita tu kwamba objective yetu sisi kama ni kutoa ili kombe la ligi, basi twende all front kwenye ligi tu, kwa sababu wasingeweza kudivert zile malengo yao kwenda kwenye FA, kwenda kwenye Europa, kwenda kwenye Carling, kwenda kwenye EPL, kwa sababu unashindana with the likes of Manchester City ambao wana upana wa kikosi na wana ubora kweli kweli.
Okay. Okay.
With the likes of labda Liverpool ambao yes wameweseka, lakini Liverpool pia nao wana squad depth, wana kikosi chao kipana afu kina ubora pia ambao unauiana. Mfano mzuri nyuma unaweza ukamkosa Joel Matip akacheza yule bwana akacheza Kanute yule akakupa Ibrahima Kanute akakupa kile kile, akakosekana Virgil van Dijk akacheza Ibrahim Kanute pamoja na Joel Matip wakakupa tena ile ile.
Yeah. Na Joel Matip
Anakosekana labda Andrew Robertson anacheza Tsimikas anakupa at least robo tatu ya kila anachoofa. Akikosekana Trent Alexander-Arnold, Joe Gomez anaweza akacheza hapo na the same result. Kija kwenye midfield nani yule Bajcetic anacheza kama Fabinho hatakuwepo ama Jordan Henderson. Jordan Henderson akirudi, Fabinho akirudi, kuna wachezaji wengi.
au James Milner.
Hata ukienda mbele Mohamed Salah anaweza akakosekana, Diogo Jota akacheza pale, akacheza Darwin Núñez, akacheza labda na Bobby Firmino.
Okay.
Hapo Diaz bado yuko nje. Kwa umeona utofauti wao. Kuna Nico Williams sijamtaja hapo.
Yeah.
Kwa kuna wachezaji wengi ambao wana uwezo wakaingia na system ya mwalimu wameshaizoea, system ya Jurgen Klopp, system ya Pep Guardiola wameizoea, falsafa zao wameshazimaster, tofauti na kikosi cha Arsenal. So sitoshangaa kama Arsenal watakuwa under pressure mpaka mwishoni mwa ligi, kwa sababu gap la Manchester City na Arsenal ni point 5. Wana game ya wenyewe kwa wenyewe, of which kama Man City atashinda gap itabaki point 2. So hapo ndipo tutakapoanza kuona mentality ya ukomavu wa kiakili kwa wachezaji wa Arsenal pale wanapokuwa under pressure wakiwa wamebakisha pointi 2 dhidi ya mtu ambaye anamfukuzia.
Ya wachezaji.
Sawa, lakini hii ni Arsenal ambayo kwa upande wake ilikutana na Sporting CP. Mchezo ule uliamuliwa kwa penalty ambapo Sporting alifanikiwa kuondoka na penalty 5-3 dhidi ya Arsenal. Lakini vile vile kikosi cha Manchester United na yenyewe jana ilifanikiwa kuondoka na ushindi mbele ya Real Betis. Walifunga goli 1-0 na hivyo kufanya kumaliza ile mechi ikiwa na aggregate ya magoli 5-1. Lakini hongera kwake Marcus Rashford kwa siku ya jana kutimiza magoli 25, kufanya kuweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga magoli mengi kwa idadi hiyo kutokea Ulaya. Lakini kwa mechi zingine ambazo zimechezwa kwa siku ya jana, Juventus ambaye alifunga magoli 2-0 dhidi ya Freiburg na akafanikiwa kwenda hatua inayofuata akiwa na aggregate ya magoli 3-0. Vile vile Sevilla pamoja na Fenerbahce, na pia wa mchezo ule Fenerbahce alifunga goli 1-0, lakini Sevilla amefanikiwa kwenda kwa akiwa na aggregate ya magoli 2-1 kutokana na mchezo wa kwanza Sevilla kufunga. Kwa upande wa Roma na Real Sociedad, Roma alifanikiwa mchezo ule kwa umaliza kwa sare ya bila kufungana. Alipambana sana yule kuhakikisha haruhusu goli linaingia langoni kwake na kumfanya kwenda tena inayofuata akiwa na aggregate ya magoli 2-0 kwa ushindi ambao waliupata kwenye mchezo wa kwanza ambao uliwakutanisha.
Alimaliza shughuli mapema
Mapema kabisa, yale ameingia na kwa na mbinu moja tu. Hapa sisi tunajilinda mpaka mwisho, tunahakikisha huu mpira na alifanikiwa kwa upande huo.
na akafanikiwa.
Kwa hiyo hongera kwao, lakini hivi ndivyo ambavyo sisi tunaipula gia ya pili na tukitamatisha hivi ndani ya Sports Gear. Nilikuwa na Juma Shabani, mzee wa Toronto, ambaye tunampata Instagram ukiandika
Juma_Shaban95.
Ayubu Mgando,
Mgando_JR.
Mgando_JR, na pia nifuate ukiandika I am Justa Julius, bila kusahau PM. Tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTVTZ. Usisahau kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka hapo Jumatatu tena, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, ndio tutakutana kwenye Sports Gear. Ciao.